Kurasa mbalimbali za magazeti ya Tanzania. Gazeti Mwananchi katika ukurasa wake mbele limeandika kilichokwamisha ujio wa Dreamliner mpya ya ATCL nchini. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Bana, ilikuwa tupokee ndege mpya.
Ilibidi tupokee chuma nyingine.
Lakini hali ya hewa.
Sasa imekuwaje?
Yaani hali ya hewa imefanya
Hali ya hewa haijawa rafiki.
Kule angani.
Ngoja kwanza.
Hali ya hewa, ndege sio kama baiskeli unaingia zako ikinyesha mvua huko zako barabarani. Ndege inaangalia pale.
Ndio.
Kwa hali ya hewa hii hatuwezi kudumbukia kwenye bahari ya Hindi.
Ndio.
Sasa sisi wataalamu tunasema okay.
Kwa hiyo hiyo hali ya hewa sasa itatengamana nini?
Upepo wa kasi. Mimi ndio TMA sasa.
Sasa ndio hivyo hivi tujue, kwa sababu ukituambia hali ya hewa
na haliona kabisa unaona mimi unaona ATCA.
Kwa sababu
ukituambia hali ya hewa Tanzania.
Utuambie hiyo hali ya hewa labda ilikuwa kwa muda gani, kwa sababu tunaamini
Sasa ukitaka kujua undani wa taarifa hii ukurasa wa pili wa gazeti Mwananchi umeandika kwa urefu zaidi.
Unajua kunikatisha.
Sasa bana, gazeti Mwananchi katika ukurasa wake mbele limeandika kuna mahali kuna mlima mrefu matumizi ya tehama kwa shule za umma.
Ndio.
Sasa habari picha imeonyesha kompyuta moja ikiwa na wanafunzi wawili wakiwa wanaitumia.
Mpaka miaka ya leo.
Yaani
Wewe unazijua shule za umma tunazozitaja.
Yaani umesikia? Ngoja
Sema labda mimi niwaambieni kwa undani. Kwa undani kwa hivi. Kompyuta zile zipo. Zipo kule. Sasa kule ndani kule. Kila siku tunaenda kufanya programu hii. Kila siku hii na tuna play video. Kila siku hii.
Sasa hawa wanafunzi wawili wapo kwenye kompyuta moja.
Basi sasa kuna tatizo na matatizo.
Maana vifaa vyenyewe havitoshi.
Yaani sikiliza
Kule kuna sehemu vifaa viko vinatosha. Lakini hatufundishwi vile, yani kila siku tunaenda kujifunza kitu hiki kimoja.
Yaani toa hiyo ya kufundishwa vitu gani, lakini kompyuta zenyewe zinatosha.
Sasa si nyingine jamani.
Alafu umeambiwa, alafu zingatia shule za umma.
Huo mlima
Shule ni za umma. Maana kama ni shule ni za umma, maana yake Ni wengi.
Hata idadi ya wanafunzi ni wengi.
Kwa kama tunachagua kuwapeleka wanafunzi kwenye swala zima la tehama, tunataka kuwafundisha, si ndio?
Yeah.
Maana yake lazima tuinvest, si ndio?
Tuwekeze.
Tuwekeze. Na kwenye kuwekeza kwenyewe maana yake ndio hivyo vifaa. Accessories za kupata hizo computers na nini ziwepo nyingi. Sasa kama wanafunzi watatu watatumia
kompyuta moja, mouse moja, keyboard moja.
una wanafunzi una wanafunzi 1000 kwenye shule yako tuseme, si ndio?
Alafu kompyuta ziko 20.
Kompyuta 20. Hiyo tehama itakuwa tehama.
Neema anasema shuleni kwao zipo. We, shule gani hiyo unasema ya umma ambao zipo?
Shule gani zipo?
Nitaje?
Nakuuliza wewe, ambao shule yani wastani wa kompyuta moja mwanafunzi mmoja au?
Sio mwanafunzi mmoja.
Kompyuta 20 wanafunzi 500.
Sasa jamani, lakini kweli hivi kweli inawezekana tukafanya kwamba shule na wanafunzi 500, kila mwanafunzi awe na kompyuta yake kweli?
Kwani kuna ubaya ikiwezekana?
Haiwezi kuwezekana.
Kwa nini?
Ndio umejibu ikiwezekana.
Kwa hiyo ina maana wewe unapenda shida wewe.
Sipendi shida, isipokuwa zilizopo walimu wanafanya kazi,
Haiwezekani, Neema.
Basi tufanye kila darasa liwe na kompyuta zake.
wanafundisha. Kila darasa. Sasa si kila darasa mtasema kila darasa kila mwanafunzi?
Kila darasa liwe na kompyuta zake.
Wewe unasema si kila darasa? Na mwanafunzi je?
Mwanafunzi atanunuliwa na babake. Bado tunaondoka hapo, hivyo ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi katika ukurasa wake mbele, lakini pia gazeti Habari Leo mikononi mwangu. Sasa bana, gazeti Habari Leo katika ukurasa wake mbele, habari iliyopewa kipaumbele ni polisi ya bana wanasiasa hotuba zao mikutano ya hadhara kupitiwa. Habari hii imeandikwa kwenye ukurasa wa pili.
Nilikuwa naangalia jana.
Jamani wa Tanzania wenzangu.
Na kama ndio hivyo tusiangaliane kwamba wewe unatoka chama gani? Hiyo hiyo isiwepo ya kwamba ni chama gani hiki? Hiki chama mnatuangalia mapitio hiki, okay, hiki sawa. Okay, hiki. Hiyo isiwepo. Kama tunaenda direct tuangalie vyama vyote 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 vyama.
Tuanzie hapo, inawezekana.
Na nani atakayekuwa anahusika kuangalia hayo?
Jeshi la polisi litapitia hotuba yako kabla hujaenda kuizungumza.
Jeshi hilo la polisi.
Bwana.
Kwani na lenyewe linajua sana mambo ya siasa?
Mheshimiwa Mbowe.
Tunataka kufanya vitu yaani alosema ni nani?
Nazungumza Mheshimiwa Mbowe.
Hebu zungumza naye.
Mheshimiwa Mbowe. Mheshimiwa Mpechi, naiangalia hapa hotuba yako. Hapa uliposema Watanzania tushikamane, unamaanisha nini?
Unamaanisha nini?
Lakini hivi unajua kwamba mimi naweza nikaiandika ile sentence ambayo nataka wewe kuja kuikagua, lakini jukwani nikaenda na pointi nyingine.
Nikaenda kupiga freestyle.
Yaani umesikia, yani kama ni solution ya kuweza kuwafanya hawa wanasiasa wakawa wako kwenye misingi hii ya kusema kukagua hotuba zao kabla ya kwenda kupanda on stage kwa ajili ya kwenda kuzungumza, hiyo wamefeli. Mimi nikwambie kwa sababu gani? Kama alivyozungumza Nei ni kwamba mtu atakupatia hotuba yake, bwana, hii hapa, si ndio? Mimi nikienda naenda kufona kitu kingine.
Au uzuri sasa tutakuwa tunafanya hivyo, ukishawasilisha tukiona hiyo haifanyi kazi, sasa utakuwa unawasilisha, sisi tunaenda kuisoma. Wewe unakaa hapa jirani yangu na mimi nakuja pale. Mheshimiwa atafanya moja mbili.
Ila jamani, tuachane masiala, haiwezi kuwa.
Hapo sasa tutashindwa.
Sasa mara gazeti Habari Leo pia katika ukurasa wake mbele limeandika askari wawili kizimbani ukatili binti wa Yombo. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 7 wa gazeti hili. Ukurasa wa mbele wa gazeti hili umepambwa na habari picha ikiandika mshtakiwa ambaye ni askari wa jeshi la ulinzi la wananchi wa Tanzania JWTZ Clinton Damas, mbele katikati ikiongozwa na askari na washtakiwa wenzake nyuma wakitoka mahakama ya hakimu mkazi Dodoma baada ya kusomewa mashtaka ya kubaka kwa kikundi na kumwingilia kinyume na maumbile binti. Sasa bana, huyu bamba aliyevalia jezi yuko na vyuma viwili namna hii.
Ndio.
Yaani yeye kashikwa kwanza kwenye mabega, picha linaanza. Alafu kuna chuma kingine kiko pembeni, mwamba fulani hivi ana mwili mkubwa kama wangu.
Kama wako.
Kama Wewe unaona
Kwa nini wewe una mwili? Wewe una mwili.
Kama una D mbili huwezi elewa.
Kwenda huko.
Huwezi elewa.
Kwa hiyo mwamba amekaa na mashtaka, anarudi zake ndani tena.
Yaani afu kasi wengine wale
Alafu mbona yule mwamba aliovaa nguo nyekundu mbona kama anapendeza afu kama ana kesi hivi?
Wewe ana kesi wapi?
Yaani anapelekwa mahakamani amependeza.
By the way,
anapendezaje sasa yule?
Umeziona zile nywele zile?
Nywele ameweka vizuri, amevaa vizuri, anaendaje mahakamani amependeza vile amefanya ukatili wa kijinsia?
Sasa kwa hiyo aje? Awe kama vile alivyo.
Yule inabidi angekuwa amechafuka. Yaani yule amechakaa.
Sasa mara hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo. Ukijipatia nakala yako utasoma kwa ndani zaidi. Lakini mimi nalo gazeti Nipashe kama ilivyo magazeti mengi hii leo. Habari iliyopewa kipaumbele ni sakata la binti aliyebakwa sasa lachukua sura mpya. Kamanda aliyedaiwa kujiuza. Kamanda aliyedai alikuwa anajiuza atumbuliwa, watuhumiwa wapandisha kizimbani kwa siri. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Sasa ziko nukuu hapa za viongozi mbalimbali ambao wamechangia kuhusiana na swala hili. Yupo Dr. Anna Henga, yeye anasema, je, watuhumiwa ni maofisa wa jeshi lipi? Binti alilazimishwa kumwomba msamaha afande. Je, afande ni nani? Lakini moja kati ya watu ambao wamechangia katika swala hili ni Boniface Jacob, huyu meya aliyekuwa meya wa Ubungo Dar es Salaam. Yeye anasema licha ya kuwa viongozi wakuu wanawake, haki ya binti huyo inachelewa kupatikana.
Sahihi. Yuko sahihi.
Yeah.
Haki ya binti inachelewa kupatikana. Kwa sababu gani? Jana tulikaa hapa Mzaina nikakwambia hivi, unahitajika upelelezi wa kiasi gani kuhakikisha hii kesi inaisha kwa wakati mwafaka. Kwa sababu gani? Kama kwenye swala la ushahidi wa nje, sisi watu wote ambao tulifuatilia ile video tunajua kwamba iko hivi na hivi na hivi, si ndio?
Wewe video umeiona wewe?
Nani?
Wewe.
Ile video? Umeona picha yule mtuhumiwa? Yule JWTZ
yule wa mbele.
Yule mwanajeshi yule.
Mimi nikajua umeona video.
Video gani? Mimi sijaona video.
Umeona picha.
Nimeona picha katika ile Kwenye ile video yani iliyokuwa imewekwa.
video.
Sio mimi kwamba nimeona video. Wewe unataka kunifanyia kitu kibaya wewe ndugu yangu, nitakuona. Utakuoneka kwenye wakati mgumu ndugu yako.
Sasa bwana, gazeti Nipashe pia bwana limeandika katika ukurasa wake mbele. Janabi ataja sababu.
Unasikiliza 88.1.